Ni sauti ya Dennis tena katika chaneli yetu hii ya Story Page. Asante kwa usikilizaji wako, asante kwa utazamaji wako, asante kwa wewe uliochukua muda kuwa na mimi katika mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa Selina. Usisahau, naendelea kwa kusisitiza ili kuwa wa kwanza kujipatia mwendelezo wa tamthilia hii hapa ya Selina. Ninachokuomba uibonyeze button ilo nyekundu ilo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kupata kila taarifa ya kila kitu kinachouploadiwa. Msimuliaji wako naitwa Dennis na naomba nisiwe mwingi wa maneno, tuendelee katika tamthilia yetu ya Selina. Tulipoishia ndipo tunapoanzia. Selina akashafika nyumbani, kila mtu anajua katika kipindi kilichopita, na kama unajua haukupitia vipindi vilivyopita, yani hujajua chochote kuhusu Selina, linki za video zilizopita na kuwekea chini ya video hii au mwisho wa video hii hapa. Kwa hiyo linki ya video zote zilizopita utazipata kule. Tunaendelea. Kwenda kumlaki au kwa kitu kingine naweza kusema alinyanyuka kwenda kumpokea Selina na mtoto wake. Huyu mama alijisikia vibaya, kitu alichofanya aliamua tu kuwapisha wenye watoto wao. Kumbuka kwamba huyu mtoto ambaye anampisha anamkwepa kila siku ni kama mtoto wake, japo mwanaume wake amezaa lakini kwa mwanamke mwingine. Sasa watoto wanakutanishwa, tunajua malezi kama malezi, furaha pakiwa na watoto wawili ili wao wanacheza pamoja, wanakutanishwa. Sasa yule mama amekaa anawaza sana, anafikiria kwa nini imekuwa hivi, Yaani amekuwa ni mtu wa mawazo tu.
Mtazamaji, nikutakie siku njema.